Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa jina naitwa Irene Mutiganzi, mimi ni mkuu wa masoko upande wa Pombe Kali. So leo tuko hapa kama Johnnie Walker tukiwa partners na Trace kwa ajili ya Trace City Tour upande wa Dar es Salaam. Sisi kutoka Johnnie Walker tunafurahi sana kwa sababu kwanza tumekuwa tukifanya hili zoezi kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni kazi ambayo tunaanza kuona inaanza kuleta matunda. Lakini kwa nini tumeamua kufanya au kupartner na Trace Awards? Ni kwanza kabisa sisi kama Johnnie Walker ni wakuu na tuna believe sana kwenye upande wa uchumi wa tasnia au wa tuseme wa sanaa. Kwa nini tuna believe hivyo? Tunaamini hivyo kwa sababu watu wanapata ajira, vijana wanakuza vipaji na inakuwa inaleta ubunifu, yeah? Kwa hiyo sisi kwa kupitia hii partnership yetu na Trace Awards inakuwa inatupa ile motisha na tunaonyesha kabisa kama tuko serious kwenye swala la kuboresha uchumi wa sanaa Tanzania.
Okay, imekuwa ni kwa mara ya kwanza tuseme inafanyika Tanzania, Zanzibar, Trace na Awards.
Yes.
Na nyinyi mkiwa kama kampuni ya vinywaji vikali, mnajisikiaje kuona inafanyikia Tanzania, lakini pengine ni sehemu pia ya huo mpango?
Unajua uzuri wa kitu kikifanyika nchini kwenu kama hivi Trace inavyofanyika Zanzibar ni kwamba kunakuwa kuna watalii kibao kutoka nchi tofauti ambao wanakuja kwa ajili ya kusherehekea na pia inakuwa inatangazia utalii. Kwa hiyo sisi tukiwa part ya hicho kitu inakuwa inatupa faraja sana kwamba tuna mchango kwenye jamii, kwenye uchumi, sio tu tunafanya biashara lakini sisi kwa njia moja au nyingine pia tunarudisha kwenye uchumi. Yeah.
Kwa nini imekuwa kwa Trace Awards ndio mmesupport na pengine pia kuna tuzo zingine za muziki ambazo zinafanyika Tanzania, hamjasupport ama hamkuwahi kusupport, lakini kwa Trace imebidi?
So I think for Trace, labda nianze na hilo la kwanza. Kwa upande wa Trace, Trace it's an Africa platform ambayo sisi tuna collaborate na African creators. Hatuangalii tu Tanzania, tunaangalia upande wa Africa. Kwa hiyo Johnnie Walker all over Africa tumeweza kucollaborate kwa ajili ya kufanya na kuwapa kipaumbele wasanii wa Kiafrika. Kwa upande wa Tanzania tuna support sana of course sanaa ya Kitanzania. Nadhani mnajua kabisa tuna wasanii kama Diamond ambao ni influencer wetu kama Serengeti. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaendelea kufanya na tunaendelea na tuko very open ku collaborate na awards zozote au niseme platform yoyote ambayo itakuza kipaji cha sanaa, muziki na kadhalika.
Kategori gani kama umechungulia kuhusiana na hizo tuzo ambao unaona kama ni ya moto sana?
Zipo. Zipo. Nadhani kuna category ya Song of the Year.
Okay.
Song of the Year ni nzito kidogo. Nadhani pia upande wa artist, wasanii, male artist, msanii bora wa kiume, na kupata msanii bora wa kike. Kwa hiyo nadhani huko ndo tutapambana.
Unadhani Tanzania tutaweza kuondoka na tuzo kadhaa kwa sababu zimefanyika kwetu?
Kwa nini tusiondoke nazo? Of course. Sio tu kwa sababu zimefanyika kwetu. Sasa kazi yetu inajisema, inaonekana. Yeah, inaonekana.
Mimi ningependa kusikia kitu kimoja. Leo tuna support press.
Serengeti kwa ujumla tuko very supportive na hiyo sehemu. Siwezi kuzungumzia mengi kwa sasa hivi, lakini nadhani muda ukifika mtajua zaidi. Yes.
Zilishai kufanyika tuzo ambazo zilikuwa zinadhaminiwa na kinywaji cha pombe, lakini zikaishia somewhere, zilikufa.
Fursa ikitokea na sisi tutakuwepo.
Anything maybe unataka kumaliza? Kama na chochote ambacho unataka kumaliza.
Nadhani sisi kama kawaida tunapenda sana kuwashukuru wateja wetu wote, wadau wote na jamii.
Who would visit Tanzania for this event will probably spread the word out there about how beautiful this country really is. And hopefully that can also help open doors for more tourists to come in and visit the country, get to spend their money here. It will lead to more inflow of forex into the country. But more than that is also the opportunity to really transform the creative space in Tanzania.
One of the nominees that have been selected and Trace Awards 20.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana.
Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.